Tabora, karibu Toronto.
Katika miaka hii 15 kuna mambo mengi mazuri ambayo tumefanya, lakini kuna mambo mengine pia ambayo tumeshindwa kuyafanya. Lakini pia kuna changamoto, kwa sababu baada ya kuingia katika huduma hii, kusema ukweli, sikupata changamoto kubwa sana kutoka kwenye parish. Parish zilinikubali, parish zilinisapoti sana, hakuna parish ambayo haikuniunga mkono. Mwanzoni kidogo Urambo kulikuwa na wasiwasi na mashaka kidogo Urambo, ambao ndio nyumbani na nilikuwa mwinjilisti pale na nimeolea pale, lakini kidogo palikuwa na mashaka mashaka. Lakini katika diocese kwa ujumla wake hata ile mashaka ya kudumu muda mrefu. Kwa hiyo diocese yetu ya Tabora imeendelea kuwa diocese ya furaha, diocese ya utulivu. Wachungaji na waangalia kama ndugu zangu, kama rafiki. Tuko karibu sana kiasi ambacho hakuna gepu kati ya askofu na mchungaji. Tuko karibu sana. Na sio hao tu, hata watumishi pale ofisini tuko karibu. Hakuna gepu kati ya mimi na dereva, mimi na mhudumu, tuko karibu. Na watazama kama ndugu zangu, na watazama kama rafiki, na hiyo imenifanya niendelee kuenjoy kuwa askofu. Sioni, yani niko karibu nao sana na tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo hiyo imeniwezesha sana kufanya au kufurahia huduma hii ya uaskofu. Hakuna misukosuko nayoipata. Lakini kuna mambo mengi mazuri ambayo tumefanya. Kwanza, wakati naingia 2010, Dayosisi ya Tabora walianzisha shule ya sekondari, lakini haikuwa na madarasa, haikuwa na mabweni. Walitumia mabweni yale mawili ya shule ya Biblia kuanza shule ya sekondari, lakini ilikuwa haijasajiliwa. Kwa hiyo nilipoingia, kitu cha kwanza cha kufanya ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ninaisajili kwanza shule, na shule ikishasajiliwa tunajenga mabweni, na tukishajenga mabweni tunajenga madarasa. Kwa hiyo hiyo ni kazi yangu ya kwanza kabisa kama askofu wa Tabora kufanya. Lakini kazi ya pili ni hosteli ya wasichana Kilimatinde. Hiyo hosteli ya wasichana kulikuwa na msingi ambao ulijengwa siku nyingi sana na ulikuwa umekwisha choka, hauwezi kujengeka tena. Tukatafuta hela, tukaubomoa, tukaujenga upya na tukajenga jengo lile ambalo ni bweni la wasichana, na inaweza kaingia wasichana wengi sana. Wasichana karibu 60 nafikiri walisema wanaweza kukaa mle. Na baada ya hapo ilikuwa ni kanisa kuu. Kanisa kuu tunalipokea halina hata madirisha. Wakati ndio bado limejengwa, bado jipya, madirisha hayajawekwa, lakini Mungu kwa neema yake, Mkristo mmoja Mungu amemgusa, akaja akaniambia, naomba unipe kibali cha kuweka madirisha yote ya kanisa. Na nikakubali, akaweka madirisha yote ya kanisa. Na kwa kweli Mungu tunamuomba huyo kijana, Mungu aendelee kumbariki, Mungu amtunze na amfanikishe. Kwa hiyo baada ya hapo tulianza kutengeneza mambo ya mle ndani ya kanisa, tengeneza ule uzio ule wa madhabahuni, weka speaker za kwenye ukuta, na baadaye mradi wa kuweka benchi. Kwa hiyo hayo yote tumefanya, lakini tumejenga ukumbi ule wa Canon Nation Nkugwe, na tuliamua kudedicate kwa Canon Nkugwe kwa background hii ya uhusiano wangu na yeye, lakini na kazi kubwa aliyoifanya hapa miaka 16 17 alikuwa hapa Tabora. Dayosisi imeandaliwa wakati wake. Kwa hiyo Nkugwe tuliona tumpe heshima hiyo, heshima hiyo ya kuwa na jengo ambalo watu watauliza huyo ni nani huyo. Kwa hiyo baada sasa, na nataka kuhakikishia katika kanisa Anglikana hapa Tanzania, kwa ofisi za kanisa kuu, bahati nzuri nimetembelea dayosisi zote. Sijawahi kuona dayosisi yenye ofisi ya kanisa kuu nzuri kama ya Tabora. Nimetembelea zote nchi nzima, sijawahi kuona ofisi ya kanisa kuu. Sizungumzia ya dayosisi, nazungumzia ya kanisa kuu kama ilivyo ya kanisa kuu la Mtakatifu Stefano. Na hata wenyewe baadhi ya maaskofu wamesema hivyo waliokuja kutembelea Tabora. Baada ya hapo tumejaribu kujikita katika vyombo vya usafiri, kwa sababu usafiri kwa ni changamoto kubwa sana kulingana na ukubwa wa dayosisi yetu. Mtatembeaje huko na huko kama hamna usafiri wenye uhakika? Basi tukapata gari nzuri V8 ambayo ina uwezo kabisa wa kuingia vijijini. Baadaye tukaona sasa watu wanapata shida, kwaya zikitaka kusafiri au tunafanyaje? Tukatafuta basi Tata. Baadaye tukasema uhamisho nao ni changamoto, tukatafuta lori kwa ajili ya uhamisho wa wachungaji. Na baada ya hapo tukawa tunajielekeza kwa mambo mengine. Kitu kingine ambacho kilikuwa ni muhimu sana kufanya, viwanja vyetu vyote havikuwa na hati. Viwanja vyote vya Dayosisi ya Tabora isipokuwa kimoja tu ndio kilikuwa na hati. Viwanja vingine vyote zaidi ya 10 havikuwa na hati. Kwa hiyo ikabidi nitafute hati za viwanja hivyo na kulipia madeni ya ardhi, kwa sababu kulikuwa na madeni makubwa sana ya ardhi. Lakini pia ukarabati wa nyumba hii ya askofu. Hii nyumba ilikuwa imejengwa kwa mtindo wa Maputo na ilikuwa inavuja sana, lakini ibidi tuiezue na kuijenga upya na kuweka madirisha hayo aluminium na nini. Kwa hiyo tumejaribu kufanya yale ambayo Mungu ametusaidia kufanya mpaka hapo tulipofika. Tumefanya kazi kubwa sana. Tumefanya kazi kubwa sana ya uinjilisti katika Dayosisi ya Tabora katika kipindi cha miaka 15. Nilipoingia nilikuta parishi 31 na wachungaji 33, maana kulikuwa na wengine kwenye idara.
Sasa katika parishi 31 tumepanda parishi mpaka sasa ziko 56 na wachungaji kutoka 33 mpaka 73. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana. Ukienda kule vijijini tumeongeza parishi nyingi, tumeongeza vijiji vingi, tumepanda makanisa mengi, lakini pia tumejenga makanisa, majengo ya makanisa. Ukienda ukaangalia majengo yaliyojengwa huwezi kuamini katika kipindi cha miaka 15. Ukienda hata kanisa lile, kanisa la Ushirombo lipo zuri tu, hata huko Nzega nani Igunga huko najenga, ukienda Igagala, ukienda mle mle Kahama mjini kuna makanisa mengi yanajengwa mle, hata kule Ulyankulu kuna makanisa. Yani unaweza ukashangaa kila mahali wanajenga. Kule Sikonge ndio ilikuwa sehemu ngumu sana. Pale Tutuo tulianzisha kanisa na tukajenga jengo na sasa ni parish ndani ya kipindi cha miaka 15. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana ambayo kwa kweli Mungu anajua jinsi ambavyo, na ni yeye tu amefanya wala sio sisi. Ni Mungu amefanya, kwa sababu namna alivyowaita watu, namna alivyolegeza na kuainisha mioyo ya watu kupokea, hiyo ni kazi ya kwake wala sio kazi ya askofu. Maana askofu hana uwezo huo wa kupanda makanisa. Askofu hana uwezo wa kulainisha mioyo ya watu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Na utukufu wote urudi kwa Mungu. Wakati mimi naingia kama askofu wa Tabora, wachungaji waliokuwa na digrii walikuwa wawili na walikuwa watatu. Lakini leo tunapozungumza tuna wachungaji wengi wenye digrii. Sio kitu kidogo hata kidogo. Na wenye diploma ni wengi zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa elimu tumefanya kazi kubwa sana.
Karibu Tabora, karibu Toronto.